Je, una amani? Una amani? Watu wa Mungu mna amani? Mko sawa? Mko poa? Mko poa eh? Asante, mbarikiwe sana watu wa Mungu. Now, kwa nini unadhani ni kwa nini ukiulizwa swali leo ni kwa nini mwanamke unapaswa uombe sana? Nani anaweza kunijibu hilo swali? Ni kwa nini mwanamke unapaswa uombe sana? Nani anaweza kunijibu hilo swali? Nani anaweza kunijibu hilo swali? Yaani kama kuna mwanamke yeyote ameolewa, hajaolewa, yuko peke yake, anaishi na mume na sio muombaji, ni kati ya wanawake wabaya duniani ndio huyo wa kwanza. Yaani kama kuna mwanamke ambaye sio muombaji na anasema yupo kwenye wokovu, yaani anastahili kufa kama ninyi hamjuagi. Nanisikia eh? So let me ask you a question. Unafikiri ni sababu gani ambayo inamfanya mwanamke awe ndio muombaji kuliko? Okay, dunia ina watu wenye aina ya jinsia mbili tofauti. Mbili tu basi, sawa eh? Jinsia ya kwanza jinsia gani? Ya kiume. Na kwa nini umesema ni ya kwanza? Muona kwamba mwanamke anajisahau kila eneo. Yaani ukimuuliza kuna jinsia ngapi? Mbili. Ya kwanza ipi? Ya kiume. Yeye ameshajitupa. Okay, anza kujifagilia. Jinsia ya kwanza ni jinsia gani? Ya kike. Ya pili ni jinsia gani?
Ya kiume.
Ya kiume. Okay, dunia nzima ina jinsia mbili tu basi. Jinsia ya kwanza ni ya kiume, ya kike au ya kiume, na jinsia ya pili ni ya kiume pia, au jinsia ya kwanza ni ya kike, ya pili ya kiume, au ya kwanza ni ya kiume, ya pili ya kike. Kwa hiyo kuna jinsia mbili tu basi dunia nzima. Ina jinsia mbili tu dunia nzima. Ukimkuta mtu anazo zote mbili kwa wakati mmoja, yani mtu mmoja anazo mbili zote, ya kike na ya kiume, kuna mambo mawili tofauti hapo. Either wale mnasemaga ni uumbaji wa Mungu. Mungu hajawahi kuumba kitu chenye jinsia mbili. Mungu hajawahi kuumba kitu chenye jinsia mbili. Yaani mwanamke huyo akawa mwanaume huyo huyo, au mwanaume huyo akawa mwanamke huyo huyo. Na hao mnaoona mnasema amezaliwa ana hormone imbalance. Kwa hiyo hormone hizi yani mwanamume ana act kama mwanamke. Yaani mwanamume ana kisauti kile namba moja, mwanaume akitembea vidole anafanya hivi, mnasema ni uumbaji wa Mungu. Sio uumbaji wa Mungu. Fuatilia kutoka Genesis to Revelation, soma historia ya uumbaji wa Mungu. Hajawahi kuumba kitu kilicho dhaifu. Hajawahi kuumba kitu kilicho kinyonge. Hajawahi kuumba kitu ambacho hakijakamilika. Biblia inasema na kila alichokifanya akaona kuwa ni chema. How comes Mungu akasema ni mwema mwanaume ambaye ni shoga? How comes Mungu akasifia mwanamke ambaye ni tomboy akasema ni chema? Mungu maana yake alipoangalia uumbaji wake akaona vitu vyote viko sahihi, yani hakuna mahali alipokosea katika uumbaji. Alipokamilisha akaumba mtu kwa sura yake na mfano wake. Mungu anaitwa Mungu Baba, means ni mwanamume. Huwezi kusikia anasema Mungu Mama. Kwa even God ana jinsia hii. Mungu Baba, hakuna Mungu Mama. Ukienda upande wa pili, upande wa giza, kuna shetani mwanamke anaitwa Mungu Mke. Ukija huku kwetu hatuna Mungu mke, tuna Mungu Baba. Anasema ambaye kwa huyo twalia Aba, yaani Baba. Yesu alipokuwa msalabani akasema baba yangu, baba yangu, not mama yangu, baba yangu, baba yangu. Ufalme wa mbinguni hauna Mungu mke, una Mungu mme. Ufalme wa giza una Mungu mke, anaitwa Malkia wa Mbingu, ambaye makanisa mengine yanamwabudu na kumuingiza kwenye sala. Anaitwa Malkia wa Mbingu. Am I speaking to you? Naongea na wewe. Kwa hiyo Mungu alipoumba akaumba watu wawili. Wa kwanza Biblia inasema kwa sura ya Mungu akaumba mtu mume na mtu mke. You see? Hakuumba mtu mwenye jinsia mbili, aliumba mtu mume na mtu mke. Na alipowatazama aliyewaumba mume na mke, anasema akaona kuwa ni vyema. Yaani hajawahi kukosea kuumba Mungu. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu tukamuita ni mbaya. Kwa sababu kila unapomuona mwanadamu ni taswira ya Mungu, ni image of God. Kila wakati unamuona mama, unamuona baba, unamuona Mungu kupitia huyo mtu. Even you unatakiwa kazini kwako, nyumbani, kwenye familia, watu wakikutazama wamuone Mungu kupitia wewe. Kwa sababu kwa sura ya Mungu akaumba mtu mume Na mtu mke. Kwa hiyo tunatarajia ili tumuone Mungu, tumuone mama fulani, tumuone baba fulani, tumuone binti fulani. Si kama naongea na watu hapa. Leo nitakuonesha siri za mwanamke. Sasa kwa nini mwanamke anapaswa aombe sana? Ni siri gani ambayo inamfanya mwanamke anapaswa aombe sana kuliko mwanamume? By the way, wote tunapaswa tuombe. Wengine wakiona mimi ninaomba Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, they think kwamba baba ndio anatakiwa aombe hivyo, au baba kwa sababu ni mwanamume yeye ndio ameitwa kuomba hivyo. No, it is not true. Kama kuna mtu anapaswa aombe sana ni mwanamke. Na hata Biblia, even God anauliza wako wapi wanawake waombolezaji watakaoomboleza kwa ajili ya taifa. So which means taifa likiwa linapotea, Mungu amtafutaji mwanamume, anajua taifa linapotea kwa sababu ya mwanamke. Wakati wote taifa linapotea, mwenye nguvu ya kulipoteza taifa sio mwanamume. Mwanamume akiwa kiongozi, hata akiwa mbaya kiasi gani, hana uwezo wa kupoteza taifa. Lakini mwanamke akiwa kiongozi, akiwa na chembe chembe ya ubaya ndani yake, taifa hata alijitahidi kufanya kazi vipi, litapotea tu. Sio, unanielewa? Litapotea tu. Kwa hiyo mtu anayeweza kupoteza kitu ni mwanamke. Ndio maana Mungu anaona taifa likipotea, nitamuuliza mwanamke yuko wapi? Angalia inapokuja hata kwenye utawala wa ndoa. Utawala wa ndoa ni maisha binafsi. Mungu anauliza, anasema hivi, kitabu cha Mithali anasema mwanamke huivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Yaani hata kama mwanaume alikuwa ni mlevi, hata kama mwanaume alikuwa ni mwasherati, hata kama mwanaume alikuwa sijui ni msaliti, hata kama mwanaume alikuwa ni mbaya kiasi gani, ndoa ikivunjika, Mungu haulizaji mwanamume, anauliza mwanamke, kwa nini ndoa imevunjika? Unafikiri ni kwa nini? Kwa nini vitu vyote mwanamke anaulizwa, wewe taifa linapotea kwa sababu yako? Yuko wapi mwanamke muombolezaji atakayeomboleza kwa ajili ya taifa? Okay, tunarudi kipindi cha Agano Jipya. Biblia inasema Yesu alipokuwa msalabani, yuko pale msalabani ametundikwa, analia. Anasema akiwa kabla hajatundikwa msalabani, akiwa amekamatwa, amepelekwa kwa wakuu wa makuhani, anapigwa viboko pale. Biblia inasema wakaenda wanawake kulia kwa ajili yake. Walipoanza kulia, Yesu akasema hapana, mnakosea. Mnatakiwa mjililie ninyi na watoto zenu. So means mwanamke yoyote asiyelia kwa ajili ya watoto wake, sijui kama nawafundisha kitu hapa.
Oh yes.
Mwanamke yoyote asiyelia kwa ajili ya uzao wa tumbo lake atalia kwa sababu ya mabaya yanayotokea kwenye uzao wa tumbo lake. Kama hautainuka na kulia kimaombi kwa ajili ya uzao wa tumbo lako, basi utalia kutokana na matokeo yanayotokana na watoto wako. Ndio maana Yesu alipowatazama wanalia kwa ajili yake, wanasema oh Bwana wetu, oh Bwana wetu. Akasema msinililie mimi, jililieni ninyi wanawake kwanza, halafu na watoto wenu. Akawaambia kama wameweza kufanyia hivi mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Kwa hiyo Mungu anapotazama dunia, anaposema nataka nibadilishe kizazi duniani, niweke kizazi cha aina gani, unafikiri anamaanisha nini? Naenda kumbadilisha mwanamke. Mungu anapotaka kubadilisha chochote huanza na mwanamke, kama mjui. Anapotaka kuibadilisha dunia huanza na mwanamke. Mwanamke kwanza. Hey, mnanisikia?
Oh yes.
Mnanisikia?
Oh yes.
Sababu ya kwanza kwa nini mwanamke anatakiwa aombe sana kuliko mwanamme, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 15. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 15. Lando shaka talamando skapara diamande. Nataka wanawake leo mnielewe. Leo ni siku yenu. Kwa natamani wanawake twende pamoja. Haleluya. Na wale ambao mnanitazama kwenye Payom TV, nataka wanawake mnisikilize kwa makini sana leo.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi nimesema?
Ya kwanza mstari wa 15.
Sura ya tatu, sorry, not sura ya kwanza, sura ya tatu. Mwanzo sura ya tatu mstari wa 15. Mwanzo sura ya tatu mstari wa 15, not sura ya kwanza. Mwanzo sura ya tatu mstari wa 15. Yes. Mwanzo sura ya tatu mstari wa 15. Ninaomba tuinue macho wote kwa pamoja, angalia juu tusome. 1 2 3. Anasemaje?
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Rudia tena.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Rudia tena.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Nakuuliza swali, kati ya mwanamke na mwanamume nani mwenye uadui na shetani?
Mwanamke.
Anayetakiwa aombe sana ni nani?
Mwanamke.
Anasema nami nitaweka uadui. Uadui manake ni ugomvi usiokoma, ugomvi usiokuwa na mwisho, bifu ambalo halina msuruhishi. Kwa hiyo kati ya mwanamke na nyoka wana ugomvi ambao hauna mwisho. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Mstari unaofuata, mstari wa 4. Mungu hakuishia kuweka uadui kwa mwanamke na nyoka tu. Angalia pale. Mstari wa 4 anasemaje? 10 na ngapi?
16.
16, soma 1 2 3. Anasemaje?
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto.
Ehe. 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 Anasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke. Ule mstari anasema na uzao wake, anasema utakupona kichwa. Mstari wa ngapi ule?
Ule ule wa 15.
Wa 15. Tusome 15 tumalizie.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Unasikia? Ehe. Ehe.
Huo utakuponda kichwa, nawe utaponda kisigino.
Ehe. Anasema nami nitaweka uadui kati yako nyoka na mwanamke, si ndio? Na kati ya uzao wako, yani unachokizaa, watoto wa tumbo lako, watoto ambao umejitafutia mwenyewe, watoto ambao umewabeba miezi 9. Anasema vita ulionayo wewe mwanamke itahamia mpaka kwa watoto wako. Ndio kuna wanawake leo mnaanza kulia, mwanangu hataki shule, mwanangu hataki hivi, mwanangu amekuwa mtundu, mwanangu amekuwa na tabia mbaya, mwanangu amebadilika ghafla. Haujui, anasema nami nitaweka uadui kati yako nyoka na mwanamke. Anasema na kati ya uzao wa mwanamke. Umeniona hapa nilipo mimi ni uzao wa mwanamke. Kama kuna kitu shetani anakichukia duniani ni mwanamke. Kumbuka nimekaa hapa ninapiga utawala wa shetani, nimezaliwa na mwanamke. Kwa kila wakati nyoka akimkumbuka kuna mwanamke alimzaa Prophet Daniel, anakasirika vibaya mno, anasema kwa nini sikumuua huyo mwanamke? Kwa nini sikuvuruga hatima ya tumbo lake? Ndio maana kuna wanawake mmepewa matumbo ya kuzaa vitu vikuu, mmepewa matumbo ya kuzaa watu wa maana, lakini kwa sababu kuna uadui, kuna vita, kuna chuki ndani katika ulimwengu wa roho kati yako na nyoka, unakuta unazaa kitu kizuri kinaharibiwa baadaye. Unapeleka mtoto shule anaharibiwa baadaye, anaanza kuwa wa kwanza, wa kwanza, baadaye anakuwa wa mwisho, wa mwisho, mpaka hatima yake inaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kuna uadui kati ya uzao wa mwanamke na nyoka. Sio kama naongea na watu hapa. Kuna wengine hapa mtaenda kupata watoto inakuwa ni changamoto. Itafika time utaanza kutafuta mtoto upate. Tafuta mtoto upate. Utameza dawa za kisayansi haitawezekana. Utafanyiwa check up utaambiwa hamna shida, hamna tatizo lolote. Hawa watu wapo hawapo?
Wapo.
Akienda kufanya check up hana tatizo lolote. Akienda kupima hana shida yoyote. Akifanya hivi hana tatizo, lakini hapati mimba. Kwa nini? Kuna uadui kwenye ulimwengu wa roho kati ya uzao wake na huyo nyoka. Kwa hiyo nyoka ametarget eneo la uzao wa mwanamke. Anajua kupitia huyo mwanamke atatokea rais bora Afrika, rais bora Tanzania, rais bora sijui miaka 3, 4, 10 mbele. Kupitia mwanamke tutapata madaktari bingwa watakao wasaidia wanadamu. Kupitia mwanamke tutapata mwanajeshi ambaye ataleta amani ya nchi ya Tanzania.